Mimi kwa jina naitwa Enoch Hussein Ramadhani. Ni mjomba wa Bwana Andrea Michael.
Okay, tumepata taarifa kwamba Andrea Michael amepotea katika mazingira ambayo ni ya kutatanisha akitoka nyumbani kwao. Pengine ukweli wa hili ukoje?
Ukweli wa hili lina ukweli asilimia zote, kwa sababu mimi mwenyewe nilipigiwa simu Jumapili mida kama saa 7 hivi mchana, nikapewa taarifa na kwenye familia yetu pale nyumbani kwa Mzee Kondo kwamba mpwa wako ametoweka asubuhi, hatujui alipo. Ametoka asubuhi, ameingia bafuni kwenda kuoga. Alipotoka kwenye kuoga, kwa sababu pale nyumbani kulikuwa kuna watoto wadogo, wakubwa wengine waliwahi kanisani, wengine walikuwa bado wamelala. Waliokuwepo nje pale ni watoto wadogo, walimuona akiwa ameenda bafuni kwenda kuoga. Sasa tukio la kutoka bafuni watoto kwa kweli hawakuona. Nimejitahidi sana kuwahoji, mlimuona wakati anatoka bafuni anaelekea chumbani? Akasema hapana, sisi tulimuona wakati anaenda kuoga. Alivyotoka hatukumuona kama ametoka bafuni kaenda huko alikokwenda, aidha kaingia ndani kubadili nguo. Hicho ndicho nilichokuwa nimechukua maelezo kwa wale watoto wadogo pale nyumbani.
Vipi kuhusu vitu vyake kama simu, wallet na vitu kama hivyo, aliondoka navyo au ilikuwaje?
Hapana, simu yake ziko pale nyumbani. Simu zake ziko pale nyumbani, na ndio kitu kinachotuia ugumu kumpata, kwa sababu akili yake haiko kwenye ule uhalisia wa akili ya kuwa mtu ambaye anajitambua kwa wakati huo, kwa sababu ametoka kwenye safari zake, kilichomrudisha ni ile hali ya kutokuwa na hali nzuri. Alikuwa kule Uarabuni, kule alikuwa anafanya shughuli zake za kucheza mpira, wameona hali yake imebadilika, sio nzuri. Kwa hiyo wamemfanyia utaratibu wa kumleta pale nani mpaka Dar es Salaam. Dar es Salaam akapanda ndege nyingine akaja Mwanza. Kuja Mwanza tukaendelea kumshughulikia na matibabu ya hapa na pale. Alionyesha dalili za kutuonyesha kwamba anakuja kwenye hali yake. Na ndio maana hata ule ulinzi wako kama kipindi cha mwanzoni kwamba awe na mtu ikawa iwe tutoka, kaona kama vile mtu anakuja kwenye hali nzuri.
Okay, pengine baada ya yeye kupotea ni hatua gani mmezichukua kama familia?
Hatua kama familia mwanzoni pale tukaanza kumtafuta sisi kama sisi, tukagawana majukumu, wengine wakatembea, yani kila tukagawana majukumu kwa kifupi. Baada ya tulivyoona muda unazidi kwenda, tukaenda kituo cha polisi, kituo cha polisi cha kata ya Pamba, tukawapa hizi habari, wakasema ni sawa, tumewapokea, lakini muda wa kuwapa RB namba ni bado, kwa sababu kuna taratibu za kipolisi za kutupokea na kutupa RB namba ya kumtafuta. Basi tukarudi. Ulivyokucha asubuhi, mimi mwenyewe nimekwenda, wameniandikia RB namba ninayo hapa. Tukaanza operation ya kumtafuta sasa. Akasema mkimpata mtakuja kutoa taarifa kwamba mmempata, lakini bado mkiendelea kumtafuta kwa muda mwingi muwe mnakuja kutoa taarifa kwamba bado hatujampata. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndugu yetu, kijana wetu, mpwa wangu mimi bado hatujampata na hatujui yuko wapi toka Jumapili hiyo ya asubuhi.
Okay, pengine watu wanapenda kujua alikuwa akiishi wapi na alikuwa akiishi na nani wakati huo mpaka anaondoka nyumbani.
Alikuwa anaishi nyumbani kwetu hapa Sara, Bugando Mission, na pale anaishi na mama yake, mama zake wadogo, dada zake walikuwa pale nyumbani.
Okay, pengine ulisema kwamba alikuwa yuko Uarabuni anacheza mpira. Pengine tangu atoke Uarabuni mpaka kufika Tanzania ilikuwa ni muda gani mpaka mmempa matibabu haya?
Imechukua kama wiki mbili hazijafika. Wiki mbili hazijafika. Kama wiki moja na siku kidogo.
Okay. Alivyofika mlibaini kitu gani ambacho pengine mkaamua kwamba muende mumpe matibabu? Nini mlichoona kinamsumbua?
Yeye kwa mujibu wa maelezo yake, kwa sababu akili yake ilikuwa kama vile inavurugika, lakini inafika muda fulani inarudi kwenye uhalisia. Anaeleza, alitueleza kwamba bwana, mimi nasumbuliwa sana na kichwa. Yaani kichwa tu ndo kinanipa shida. Yaani kichwa napata tabu sana, kinauma. Yaani kama mimi alikuwa ananiambia mjomba, naumwa. Yaani unaweza ukaniona katika mazingira ya kawaida afya haijadhoofika, lakini kwa kweli mimi napata shida sana kichwa. Kinagonga nyundo kama mtu anagonga nyundo.
Muda mwingine kinaacha ile kugonga kama mtu anagonga nyundo, kinawaka mtu kama vile kaniwekea kikango kichwani. Kwa kweli mjomba naumia. Naumia, naumia, naumia.
Okay, wewe ni mjomba wa karibu kwake. Hali kama hii imeshawahi kumtokea huko nyuma?
Hapana. Ndio maana kwa sababu sawa unaweza ukawa karibu na mtu lakini kuna vitu vingine vikawa viko nje kidogo. Kwa mfano yeye ni mcheza mpira. Kwa hiyo yale matukio yake ya uwanjani anapocheza mpira na nini nilikuwa siyafuatilii sana kwa karibu. Nikajaribu kuuliza ndugu zake. Ana kaka yake anaitwa Jose. Ana mjomba wake mwingine ndugu yangu anaitwa Johannes Kondo. Nikawauliza ashawahi kupata labda hitilafu yoyote kwenye migongano ya kucheza mpira na nini, unajua ile labda, akasema hapana, hajawahi kupata hitilafu ya aina yoyote.
Okay, pengine umesema hivyo lakini tumemwona Andrea akicheza Simba na baadaye amepata bahati ya kwenda Uarabuni, ndio mafanikio yake katika kucheza mpira. Pengine kama familia hili linawauma kwa kiasi gani?
Yani kipimo siwezi kukwambia tunaumia kwa kiasi gani, ila tunaumia sana. Tunakula chakula, tunakula kama tunakula makapi. Hatusikii ladha ya chakula kiukweli. Usingizi unapatikana kwa shida sana. Yaani unaweza mtu unashindwa ukaelewa kwamba nimepata usingizi kwa muda gani. Unashindwa kuelewa, unashtukia kumeshapambazuka. Tunahangaika. Hivi mwenyewe ninavyokuambia hivi, baada ya jana kuhangaika kwenye vituo vya polisi, kituo cha kati, kituo cha Pamba, nikaenda Mkuyuni, na Igogo pale, nikatoka pale nikaenda Buhongwa, kote hakuna mafanikio. Kaendelea kutafuta kwa njia zingine zingine ile kuenda labda kwenye mkusanyiko wa watu wengi, hamna. Nimechukua mpaka picha yake na labi namba tunayo hii hapa. Natembeza. Natembeza, yani natembeza. Kwa hiyo yote atakayemuona, kwa staili yote atakayemkuta nayo, atupe ushirikiano. Kwa hiyo tunaumia. Hivi leo asubuhi nimeamkia mimi kituo na nini, nimeamkia nini hospitali. Hospitali na ni Seketule kwenda kuangalia. Yaani yote katika mazingira ya kutafuta namna gani tutampata ndugu yetu. Kwenda kuangalia kwenye kitabu cha pale mapokezi kuanzia hiyo Jumapili mida ya saa 2 mpaka leo hii, labda alikutana na madhara fulani, kagongwa gari, kagongwa pikipiki, labda wasamaria mema wamemchukua wamemkabidhi pale. Hakuna. Nikaenda nani hospitali ya wilaya ya Nyamagana Butimba. Nikafanya tena utaratibu huo, hakuna. Kwa kweli tunahangaika, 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 tunahangaika. So siri tunahangaika mno.
Pengine nini wito wako kwa jamii ya Mwanza ambao pengine watakutana na Andrea pengine katika mazingira yao? Ni nini wito wako pataje sasa pengine kama ikitokea amemwona?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Yaani kwa yeyote atakayemuona Bwana Andrea au Andrew, watu wamezoea kumuita hivyo, watupe ushirikiano kwa kweli. Watupe ushirikiano kwa staili yoyote. Nitaje namba zangu za simu 0755 50 98 53. Narudia tena hiyo namba 0755 50 98 53. Kwa kweli yani nashindwa nizungumze nini. Naomba ushirikiano yani kwa namna yoyote ile kijana wetu tumpate. Hatujui kwanzia hiyo Jumapili hiyo mida saa 1 ameondoka, hatujui analala wapi, hatujui anakula nini, hatujui. Mimi mke wangu amejaribu kuniuliza, nikamwambia hivi huyu mtoto ametoka amekwenda, kama kanyoosha njia ya moja kwa moja toka Jumapili mpaka leo, atakuwa amefika wapi? Kaambia hapana. Maswali ni magumu, yanazidi kuniumiza. Kwa hiyo tu yani kwa kweli kama familia na mazingira magumu. Hatujui yuko wapi, hatujui ana mazingira gani, mzima kama mzima, mahitaji kula, kunywa, anafanyaje? Kwa sababu kwa mazingira aliyoondoka, begi kaliacha nyumbani, simu kaacha nyumbani. Sasa hivi watu mahitaji ya fedha yuko kwenye simu, anahitaji 10,000 anaenda kwenye kutoa M-Pesa, anaenda kula. Yeye katoka tu, anakula nini hatujui. Yaani inatuumiza kwa kweli.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri.
Na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.